Nikiachana na kaunti ya Trans Nzoia moja kwa moja mie narejea katika kaunti ya Bungoma, maeneo ya Chesikaki, ambapo maafisa wa polisi eneo la Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, wamemnasa mwanaume mmoja mwenye umri wa makamu anayeaminika anajihusisha na biashara haramu ya uuzaji bangi eneo la Chesikaki. Kamanda wa polisi wa Cheptais Henry Gitonga amesema ushirikiano mwema kati ya maafisa wa usalama na wananchi uliwawezesha kumkamata mshukiwa huyo ambaye baada ya kuzuru shamba lake alipatikana na miche 7 ya bangi inayoaminika kutumika kama biashara hiyo haramu. Mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Chesikaki akitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Tuliweza kupata ripoti kutoka kwa wananchi ya kwamba kuna mtu mmoja area ya Chesikaki, sub-location ya Semondi, kule kwa kijiji ya Embakasi, kuna mtu alikuwa analima bangi. Tuliweza kwenda pale na maofisa yangu na tukampata, tukaenda tukapekua pekua kwa hiyo mahali alikuwa amelima na tukaweza kupata miti 7 ya bangi ikiwa kwa shamba ambayo tuling'oa na tukamkamata na tukamlete kwa kituo cha polisi cha Chesikaki ndio aweze kupelekwa mahakamani kesho. Ndio tunatoa onyo kwa watu ambao wanalima bangi waachane na hiyo tabia, sababu hata wao tunaendelea kuwatafuta na tutawakamata. Hiyo operation ya kukamata wale wanalima na wanauza bangi inaendelea. Bangi ni mbaya sababu inaharibu watu wetu na ni miandarati ambayo imekataliwa na serikali. Kwa hivyo natoa onyo kwa wananchi wasilime bangi wala kununua bangi wala kufuta bangi. Nauliza wananchi waweze wakipata ripoti kama hiyo ya watu ambao wanahusika na hiyo biashara ya miandarati watuletee ripoti, ndio area yetu ya Cheptais iweze kuwa salama na watoto wetu wasiwe wanafuta bangi.
Na mkaza tukatembee hivi. Na kumbe jamaa amekaa kwa mlango, unajua nikaa hapo huwezi muona.
Oh, wala bindu sina.